Mmoja yaani kama kunikata mtama, nikaanguka chini, wakawa wamenikamata waniziba mdomo. Kulikuwa kuna shamba la mtama ambao unaitwa Uwele, wakaniingiza hapo. Kulikuwa kuna kivua mvua kimenyesha kule, ni kuna udongo mwekundu. Kwa hivyo fika mwingine akavuta yangu akaitupa kule, nilikuwa na gauni na tight akaitupa kule. Kwa hiyo hawakunivua nguo zote, ila tu walivua chupi na tight. Wakachizana, wakachizana, kila mtu anachezana anachezana. Baadaye wakaniacha, wakanikimbia.
Hii ni simulizi ya Vaileth, binti mwenye umri wa miaka 31 na mama wa watoto watatu, aliyeripoti kubakwa mnamo Mei 22, 2022 majira ya saa 2 usiku mtaa wa Mnadani huko Chamwino, Dodoma, wakati Vaileth ametoka kuchaji betri ya simu.
Kati ya hao walionibaka ni wanne. Mmoja sikumfahamu.
Tukio hili lilitokea siku ya tatu tangu Vaileth aripoti serikali za mitaa tishio la kubakwa na Isaya Aaron, mmoja wa vijana wanne waliotajwa kutekeleza ubakaji. Asubuhi ya Mei 22, 2022, safari ya Vaileth kudai haki itendeke ikaanza kuanzia ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Iringa Mvumi na hatimaye kufika ofisi ya wilaya ya Chamwino.
Ilikuwa kikao cha mkuu wa wilaya na madiwani. Nikaenda, yule Sofia Jeremia akanionyesha mkuu wa wilaya, akanipa nafasi niongee naye baada ya kumaliza shughuli zake. Mkuu wa wilaya nikamuelezea, akanipa pole, kisha akanambia usijali, tutafuatilia, akanipatia shilingi 20,000. Sawa, nilivyorudi nyumbani ikaona sasa kile kijiji pale, mimi nikabidi niondoke nije huku kwa sababu kesi kama nishapelekwa mahakamani huku ni mbali, kila tarehe ninavyopigwa mimi nakuwa sina pesa, alafu hapa sina amani na pia naishi kwa hofu. Ikabidi nihame hii sehemu nije huku mjini. Nilivyokuja kila kesi inavyopangwa nafika nahudhuria, napigwa tarehe, nahudhuria, napigwa tarehe, nahudhuria. Ikaisha mwaka jana. Watuhumiwa walikuwa wanatoka nyumbani, wamepewa dhamana, wako nje. Yaani wako kijijini, wanatoka kijijini wanakuja tunaongea kesi. Sasa yule ambao nani Hamisi alikuwa na kesi mbili. Kesi moja alimbaka mwalimu na mimi hapa. Ilikuwa imeshapita muda kidogo kabla yangu. Kwa hivyo kuja ikaongeleka ya zamani ikamfunga, ila ya kwangu iliishia kwamba yani hakuna vigezo kamili ambavyo vinawakamatia hawa watuhumiwa waweze kufungwa. Kwa hiyo kesi imeisha.
Kwa mujibu wa ripoti ya takwimu za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia Tanzania iliyotolewa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa mwaka 2025, Dodoma ilishuhudia ongezeko kubwa la wahanga kutoka 411 kwa mwaka 2022 hadi 1297 kwa mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 215.6. Idadi ya wanawake waliokumbwa na ukatili wa kijinsia iliongezeka hadi kufikia 961 kwa mwaka 2023 kutoka 346 kwa mwaka 2022. Visa vya ubakaji viliongezeka mpaka kufikia 399 kwa mwaka 2023 kutoka 311 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la takribani asilimia 28.3. Hii inaifanya Dodoma kuwa miongoni mwa mikoa sita yenye idadi kubwa ya wanawake kubakwa kwa mwaka 2023, ikiongozwa na Dar es Salaam ambapo wanawake takriban 1234 waliripotiwa kubakwa. Tukio la Vaileth linaakisi matukio mengi ya ukatili yanayoendelea kuwatesa wanawake Dodoma. Mnamo Januari 16, 2025 liliripotiwa tukio jingine la Chinoya Paskali, Binti mwenye umri wa miaka 22, bubu na kiziwi, aliyebakwa mpaka kupoteza fahamu katika kata ya Mpunguzi mkoani Dodoma. Chinoya anadaiwa kuondoka nyumbani Januari 15, 2025 na kupatikana Jumapili ya Januari 16, 2025 majira ya saa 1 asubuhi nje ya moja ya nyumba iliyopo mtaa wa Itumbi akiwa amepoteza fahamu. Alan Maope ni miongoni mwa mashuhuda wa tukio hili.
Mwenye nyumba alitoka kwenye shughuli zake majira ya saa 2 usiku, anaitwa Mgundu kwa jina maarufu ambalo anatambulika hapa mtaani, anaitwa Mgundu. Ilikuwa ni saa 2 kwa maelezo yake, ilikuwa ni saa 2 usiku akitoka kwenye shughuli zake za kijamii za kawaida. Majira ya saa 2 usiku alifika pale nyumbani akamkuta mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Ezekiel akiwa anahangaika na yule binti na alikuwa anamwagia maji kuona kwamba namna gani anaweza akarudisha ufahamu, kwa sababu alikuwa amepoteza kumbukumbu, amezimia kwa lugha nyingine ya kawaida kwamba alikuwa amezimia, kwa akawa anamwagia maji. Baada ya kumuuliza kwamba kwa nini anafanya kile kitendo anamwagia maji, yule kakake hakuwa na cha kueleza zaidi ya kumuomba dadake aweze kusaidiana naye ni kuona namna gani wanaweza kusaidia yule binti kurudi kwenye ufahamu wake wa kawaida. Kwa hiyo waliweza kupambana na ile hali mpaka asubuhi kesho yake, lakini yule binti akawa bado ana hali taabani.
Wasamaria wema wakamchukua Chinoya na kumpeleka kwenye moja ya hospitali za Mpunguzi na baadaye kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kupata matibabu zaidi.
Baada ya kubita uko jenulo wakabita mpima, walimpima wakati naule wakati ayu kweli mwana yanozigwe yabakigwe hodu wakakwanza huduma yakwe chapili madumu umo yakatuga huduma yakawapimwa wakati kweli yabakigwe kweli, halafu yakatuga huduma yakwe yatuge huduma akanota naule baho baho chikawa kugule malenga yakakumwa miti chikagula chokulya chikawa mpela yakawa kulya hodu baho izuwa yazadu chilo chibite kunanihi kupolishi wakati naule wakati na mulamu alavililako kusibitali muze kwikwene muze kupolishi chibite kupolishi yaza saa 4 ya chilo.
Baada ya matibabu, Bibi Nyemo ambaye ni mlezi wa Chinoya akaripoti kituo cha polisi Central Dodoma na kutoa maelezo.
Kwa sababu dada alimtaja kaka, ilibidi nimtafute tena, nifanye jitihada za kumtafuta kakake ambaye ndo Ezekiel. Naye pia tulimtafuta tukaweza tukamkamata akiwa mtuhumiwa sasa wa pili. Lakini kwa mazingira au kwa maelezo ya yule mwenye nyumba, anadai kwamba aliwakuta watu wawili, Ezekiel na mjomba wake na Ezekiel au mtoto wa dadake na Ezekiel. Na wote watatu tuliweza kuwakamata. Kwa tulifanya jitihada za kuwachukua wale wote watatu na kuwapeleka kituo kikubwa au kule Central, wakafanywa mahojiano kwa taratibu zao pale, na akawa amebaini kwamba muhusika ni Ezekiel ambaye alikiri kwa kinywa chake kwamba ni kweli aliweza kumuingilia.
Baada ya baho hodu chalo wakati naule alunye hodu muye hono mulamu auya asichonota naule chomtowelenye chichi isimu kono chalo kono chotegula chikutegule chalo kwikwene mahakamani. He hodu se chikawa uya chaza uya mpake lulo simu silila.
Tangu wakati huo, Bibi Nyemo amekuwa akisubiri simu kutoka polisi kujua hatma ya kesi ya mjukuu wake. The Chanzo ilimtafuta kamanda wa polisi mkoani Dodoma ACP Gallus Hyera kujua iwapo ana taarifa za tukio hili na kesi hii imefikia wapi mpaka sasa.
La msingi ni kujua tu kwamba wewe umelileta hili kwangu ili kama kuna huo mkwamo mimi niweze kulikwamua. Sawa, nitafanya ufuatiliaji swala lenyewe, lakini ukinisaidia hata namba ya huyu mwanga ili tuwe na mawasiliano tu ya moja kwa moja kwa nia njema ya tatua swala hili.
Ripoti ya haki za binadamu Tanzania 2024 iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC inaeleza kuwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2023 polisi waliripoti jumla ya matukio 28,580 ya ubakaji, sawa na wastani wa matukio 7,145 kwa mwaka. Mwaka 2024 LHRC ilibaini kuwa matukio ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto yalikuwa 415, ambapo asilimia 76 kati ya hayo yalihusisha ubakaji na takriban asilimia 80 ya waathirika wa ubakaji huu ni wasichana. Tathmini ya ukatili wa kijinsia nchini Tanzania iliyofanywa na Benki ya Dunia mnamo mwaka 2022 inasema ni asilimia 54 tu ya wanawake wanaopitia ukatili wa kimwili au kingono hutafuta msaada, huku kati ya asilimia 54 wanaotafuta msaada ni asilimia 9 tu huripoti polisi, wengi wakijielekeza zaidi kwa familia. Je, shida iko wapi?
Kwenye kesi za ubakaji kwa wanawake sasa, hiyo bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu wanawake wengi wameripoti kwamba wanapoenda vituo vya polisi, polisi wenyewe wanawanyanyapaa kwamba nimeenda kusema nimebakwa, polisi mwenyewe anakwambia ulivyokuwa umevaa hivyo si lazima ungebakwa. Japo tuna madawati ya kijinsia ambayo kwa kiasi kikubwa sana yamejitahidi sana kuondoa huu unyanyapaa na ubaguzi hasa kwa wahanga wa vitendo vya ukatili, lakini bado imekuwa ni kitu ambacho bado kuna ule ubinafsi wa mtu na tabia zake ambao bado unaendelea kuasili na inapelekea wanawake wengi wasiweze kusimama na kusema nimebakwa, kuona kwamba ni swala la aibu kusema nimebakwa. Ndio, sio kitendo kizuri, lakini hutakiwi kuona aibu kusema. Kama mifumo inakupokea wewe kama muhanga, kama mifumo inakusaidia na inakuamini wewe kama muhanga, moja kwa moja huwezi ukaona aibu kusema kwamba nimenyanyapaliwa, nimenyang'anywa haki yangu, nimenajisiwa, nimefilisiwa, nimedhulumiwa. Huwezi.
Kwa upande mwingine, matokeo ya utafiti wa kitaifa wa ukatili dhidi ya watoto na vijana wa mwaka 2024 yanaonyesha mwelekeo tofauti wa hali ya ukatili wa kingono dhidi ya vijana na watoto nchini.
Kwa mujibu wa utafiti huu ambao umefanywa mwaka 2024, baada wa kwanza uliofanywa mwaka 2009, miaka 15 iliyopita, ukatili kwa watoto wa kike, ukatili wa kingono umepungua kutoka asilimia 33 hadi asilimia 11. Makofi tafadhali. Ukatili wa kimwili umepungua kutoka asilimia 76 hadi asilimia 24. Makofi tafadhali. Ukatili wa kihisia umepungua kutoka asilimia 25 hadi asilimia 22. Makofi tafadhali. Na watoto wa kiume kwa umri huo ambao umetajwa awali, miaka 13 mpaka miaka 24, ukatili wa kingono umepungua kutoka asilimia 21 hadi 5. Makofi tafadhali. Ukatili wa kimwili umepungua kutoka asilimia 74 hadi 21. Makofi tafadhali. Na ukatili wa kihisia umepungua kutoka asilimia 31 hadi 16. Makofi tafadhali.
Kwa maendeleo na ustawi wa jamii zetu, ubakaji ni tatizo linalohitaji ufumbuzi. Je, ni kipi kifanyike ili kupunguza na kutokomeza kabisa matukio ya ubakaji?
Ninashauri kwa ubakaji wa wanawake na watoto kote, kwanza kuweza kuboresha mifumo yetu Ya upokeaji haya matukio na kuyatatua. Lakini cha pili, kuweka bajeti ya kutosha kwa ajili ya response ya wanaofanyiwa vitendo hivi. Lakini cha tatu pia tuweze kuweka nguvu za pamoja kuweza kuzuia, yani tusifocus na kusaidia kesi zimekuja 10, no, tufocus na kesi zipungue au ziishe kabisa. Lakini pia mamlaka hizi ziweze kushuka, kuendelea kushuka chini, sio ziweze, wanafanya awareness, waendelee kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kunani na vitendo kama hivi. Lakini pia wasijiingize kwenye masuala ya rushwa, yani maana yake rushwa imekuwa sana ni adui wa masuala mengi kama haya. Mzazi anatoa kiasi hiki, mambo yanaenda hivi. Ila mimi kwangu mimi pia nilikuwa na shauri, kwa mfano wanaobaka watoto dhamana waweze kuwekewa vigezo vigumu au wasipewe, ili kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani. Maanake wengi wanarudi, anaenda kuendelea kumbaka mtoto, wengi wanarudi, anaenda kubaka tena. Unakuta mtoto anakuwa hayuko salama. Ubakaji unaweza kuona ni kitendo kidogo, lakini kinamfanya mtu aliyefanyiwa vile vitendo mpaka anakuwa mtu mzima, bado zile athari ziko kwenye maisha yake. Lakini kwa jamii, ningependa kushauri jamii kwanza, tunavyosema watoto au wanawake wanavyosema nimebakwa, tujifunze kuamini, tujifunze kusikiliza. Kuna madhara makubwa sana ya mtu aliyenyanyaswa, ya mhanga wa vitendo vya ukatili wa kingono vya aina yote ile, anavyosimama kwa ujasiri na kusema nilikatiliwa hivi, halafu jamii isimwamini. Inatengeneza mtandao wa kuwafanya wengine waogope kusema baada ya kuona yule mwenzao amefanyiwa vitu vibaya, baada ya kusema hakusikilizwa wala hakuaminiwa na alinyanyaswa zaidi.
Tangu tukio la kubakwa, maisha ya Vaileth yamekuja na sura mpya yenye maumivu, majonzi na simanzi, hasa kutokana na imani kuwa haki bado haijatendeka.
Niliumia sana, niliumia sana na nighadhabika sana kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kweli na sio cha uongo na kiliniharibu kisaikolojia. Yaani nashindwa hata kurudi kule kwa sababu najihisi mtu ambao ni mtupu, alafu na wabaya wangu wapo tu wanatembea na maisha yao. Mpaka sasa nikiona au nikiwasikia roho yangu inaniuma kwa sababu sikutendewa haki ambapo inavyotakiwa. Kama ni binadamu mimi, na mimi pia nina haki. Niliumia sana, lakini sikuwa na namna. Nimwachia Mungu tu nikanyamaza. Hivyo sikuwa na chochote kwa sababu mimi sina pesa. Sina chochote kile cha kufanya kwamba kesi yangu ikaenda.